Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato. Wewe uketie juu ya sifa hizi usiku wa leo, e Bwana, wimbo manukato. Wewe juu ya vyote, Yesu, sifa kitini pako, manukato. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana, niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu wewe Yesu yavyo sifa hizi chini pako, ewe manukato, manukato, Bwana wewe, wewe unayestahili Bwana, kitini pako wimbo manukato. Wewe ni niko ambaye ni niko milele iliyopita na milele ijayo. Sioni cha kunishibisha moyo wangu, badala ya kukuabudu mtakatifu, tie juu yavyo kayana malishikaya Baba, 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 oh manukato, hey manukato, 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 hey manukato, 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 kama sadaka ya Abeli, kama sifa za watakatifu, kama zaburi ya Daudi, kama sadaka ya Abeli. Oh, manukato, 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 manukato.
Wewe peke yako takatifu, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Heshima, adhama, nguvu, mamlaka na uweza ni vyako Bwana. Kwa muda wa siku 365 uwepo wako umetuongoza, umetutunza, umetulinda. Umefanya mambo mengi mapya kwenye maisha yetu, sawa sawa na neno la mtumishi wako la mwaka huu. Tunakuinulia utukufu na sifa Bwana. Haujatupungukia wala haujatuacha wakati wote. Umekuwa pamoja nasi Mungu. Ndio maana tunayo sababu usiku huu wa kipekee kuja mbele zako na maneno ya shukurani, dhabihu ya midomo yetu mbele za uso wako, kwa namna ulivyotukuka na namna ulivyojidhihirisha kwenye maisha yetu kwa viwango ambavyo haviwezi kuelezeka kwa jinsi ya kibinadamu. Na hivyo tunakurudishia utukufu na sifa saa hii, tukikuinulia wewe Mungu uliye hai kwa matendo makubwa uliyoyatenda kwenye maisha yetu. Lihimidiwe jina lako lipitalo majina yote, Mungu wa neema. Huu ni wakati wa kipekee na ni saa muhimu kwetu, Mungu wa mbingu na nchi, ambako Bwana unaenda kusema nasi tena kwa ajili ya neno lililo hai, ujumbe wa kipekee kwa ajili ya maisha yetu ya mwaka 2025. Bwana wa majeshi, tunanyenyekea mbele za uso wako Mfalme, ukanene nasi sasa, ukayathibitisha yale ambayo Mungu umeyaachilia na kuyafunua kwenye moyo wa mtumishi wako. Naliweka neno lako mikononi mwako na mtumishi wako sasa anapoenda kusimama katika madhabahu hii, Bwana jidhihirishe, ukayathibitishe maneno haya katika maisha yetu. Mwaka 2025 usiwe mwaka wa kawaida, uwe ni mwaka wa kuinuliwa kwa viwango visivyo vya kawaida. Na kuinulia utukufu na sifa Mungu, kwa sababu Roho wako Mtakatifu yuko katikati yetu saa hii kutuinua kwa namna isiyo ya kawaida, katika jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hebu mpigie Yesu makofi ya nguvu. Tawala wa mbingu na nchi, Bwana wa mabwana. Hallelujah. Amen. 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 Mungu awabariki sana waimbaji. Asante sana kiongozi Mwinjilisti Lakson kwa kutuongoza vizuri kabisa. Huu ni usiku wa kipekee, siku wa Mungu, siku ambao Mungu ameandaa mambo mazuri kwa ajili yangu na kwa ajili yako wewe. Kwa hivyo tunahitaji tukae katika mkao fulani ambao antena zetu na network zetu ziweze kuwa zimekaa sawa sawa katika ulimwengu wa roho, ili kuyadaka yale ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yetu. Niwaombe wale waliokaa wameacha gap katikati, tafadhali sogea, jaza viti ili wale wanaochelewa waweze kukaa kwa kule nyuma. Jaza viti, jaza nafasi za mbele tafadhali, hasa safu ya hapa. Kama huna sababu ya msingi, tafadhali sogea huku mbele. Labda huna sababu ya msingi, sogea, jaza nafasi hizi ili twende kusikia neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wake. Eric, naona umekaa beki benja kule, haustahili kukaa huko, nataka ukae kwenye viti hivi hapa. Sogea mbele kabisa hapo, kaa. Ili mtumishi wa Mungu anatuona kwa karibu kabisa. Namna hiyo. Asante kwa kutii, asante kwa kufanya hivyo, na Mungu akubariki sana. Nami nikuletee sasa kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa, nikuletee mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu na baba yetu, mchungaji kiongozi, kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu usiku huu wa leo wa kipekee. Karibu sana baba kwa ajili ya huduma ya neno la Mungu, na Mungu akubariki. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu sana kwa usiku huu wa kipekee ambao Mungu ametupatia. Amenipa neema mimi pamoja na wewe leo tarehe 31 ya mwezi wa 12 2024 tunapokwenda kumaliza mwaka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, yeye amekuwa mwaminifu, sio kwa namna yoyote ile isipokuwa ni kwa neema yake.
Nataka tushirikiane neno hili tunalomaliza mwaka huu wa 2024, alafu tutapata lisali moja kuomba katika yale ambayo nitakuwa nimeshirikiana na wewe. Nataka nilete mambo matano ambayo tutashirikiana. Hayo mambo matano tutakapomaliza tutakwenda kuomba kwa hayo mambo matano. Ujumbe nimeupa kichwa kinachosema mambo muhimu tunapovuka mwaka 2024 kwenda 25. Mambo muhimu matano tunapovuka mwaka 2024 kwenda 25. Mambo muhimu matano tunapovuka mwaka 2024 na kuingia mwaka 2025. Mambo muhimu matano. Ukiyashika haya na ukasimama na haya, mwaka 2025 nataka nikuhakikishie kabisa kabisa 100% utafanikiwa katika maisha yako, kwa sababu Mungu huyu anakuwazia mema. Nitazungumza hayo mambo matano ambao ni muhimu tunapovuka mwaka 2025. Lakini kabla sijazungumza hayo mambo matano, nataka nikupe mistari ya kwanza, halafu nitakutajia hayo mambo matano. Nataka nijitahidi sana, Mungu anisaidie nitumie lisali moja, halafu tupate saa moja ya kuomba. Ikifika ile saa 6 zile kelele sisi tusiende nazo kama miaka yote. Sisi tuende na maombi. Tafanya maombi ya lisali moja saa 5:30 mpaka saa 6 itakuwa ni nusu saa. 6 mpaka na nusu itakuwa ni lisaa lizima. Alafu tutafunga, tutaenda kupumzika ili kesho tuje tukutane hapa tuendelee. Kwa hiyo ni mambo matano ambayo nataka tuyashikilie, na kila jambo moja tutaliombea kwa dakika 20 20. Kila jambo moja kati ya yale mambo matano ambayo tutafanya. Tunataka tuvuke mwaka, Bwana anatuvusha mwaka, na tunataka tuutazame mwaka unaofuata katika namna ambayo si ya kawaida. Unajua siku ya leo kila mtu anasherehekea kwa namna yake bila kujua ni anasherehekea vipi. Tuna mpango maalum, hatusherekei tu, hatufurahii tu, kwa sababu kuna watu wengine pia leo wamepoteza maisha mchana, wameondoka, wengine jioni. Sasa tunataka tuangalie mambo matano. Lakini kabla ya kuangalia mambo matano muhimu kuvuka mwaka 2025, nataka nikueleze kwanza mambo fulani ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Yanafanyika katika ulimwengu wa roho ambayo hayo yanaweza yakawa sababu ya kukuzuilia wewe yale mambo matano ambayo mimi nataka nizungumze na wewe kwa neema ambayo Roho Mtakatifu ananipatia. Unaona, katika ulimwengu wa roho kuna mambo yanasababisha, yanakusababishia wewe, yanakusababishia mimi nisifanikiwe katika yale mambo matano. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu vya ajabu sana. Mwandishi wa kitabu cha Waefeso anatufundisha hivi. Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 10 anatufundisha maneno haya. Efeso sura ile ya 6 alafu mstari wa 10. Mwandishi wa kitabu hiki kuna maneno anatuambia, anasema hivi: hatimaye ndugu zangu, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu, na mkisha kushinda na kuyatimiza yote kusimama. Mwandishi huyu Paulo anazungumza vita vya ulimwengu wa kiroho. Anazungumzia habari ya vita katika ulimwengu wa kiroho. Anasema ndugu zangu, mzidi kuwa hodari katika uweza wa nguvu zake Bwana. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo unaona kuna ulimwengu mwingine wa roho ambao huo unafanya vita. Unafanya vita. Kuna ulimwengu mwingine wa roho ambao unafanya vita. Sasa Paulo alikuwa anatupa hiyo kitu tuelewe. Nataka tunapovuka mwaka huu uandike kabisa vizuri au shika kwenye moyo wako kwamba haya mambo matano yatakuvusha mwaka 2025 kuleta mafanikio ambayo yale Mungu amekukusudia. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo ambayo sio mazuri yanafanyika. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 7. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 29 mstari wa 7, Biblia ina maneno mazuri yanayozungumzia kwa watu wa Mungu. Waisraeli walikuwa utumwani, sasa Mungu akawaeleza maneno haya. Mstari wa 7 unasema hivi, kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Waisraeli walikuwa kwenye nchi ya utumwa, na hapa Mungu anawaambia kautakieni amani ule mji ambao ninyi mmechukuliwa mateka na mnakaa ndani yake. Unaona, kautakieni amani, kauombeeni ule mji, maana kwa jinsi hiyo na ninyi amani itakuwa kwenu. Huku Biblia inasema vita vyenu ni katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho kuna vita. Na hapa Waisraeli wanaambiwa huo mji mnaokaa mkautakia amani, muombe kwa Bwana ili amani itakayopatikana kwenye ule mji huyo inawafanya na ninyi mnakaa. Kwa hiyo inaonyesha kwenye ulimwengu wa roho huwa kunakuwa na vita katika miji mbalimbali. Yaani katika miji ambayo watu wanakaa kuna namna fulani katika ulimwengu wa roho una vita vyake. Sasa hawa wanaambiwa utakieni amani ule mji mnaokaa, ombeni ili kwa amani ile iwafanye ninyi mpate kuishi, mpate kukaa. Sasa hiyo inatuonyesha wazi kwamba kumbe katika ulimwengu wa roho kuna vitu vya namna hiyo. Paulo anasema katika Waefeso, vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya jeshi la pepo wabaya, juu ya mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho. Ndio kuna vita vyetu huko. Kwa hiyo tunazungumzia hapa swala la kiroho, ule mji mnaokaa. Sisi tunakaa kwenye mji wa Tanga, hawa wanakaa kwenye mji wa Arusha, wengine wanakaa Dar es Salaam, wengine wanakaa Mbeya, Kigoma, wengine wanakaa Mwanza, wengine wanakaa Musoma. Katika mji wowote anasema kautakieni amani ule mji ambao nimewapeleka mnakaa mle, kwa sababu kwa amani ile itawafanya na ninyi mkae salama. Muda wetu sio rafiki sana, ningeanza kwenda moja baada ya jingine, lakini katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 maandiko yanafundisha, nikitetemeka, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikika, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono haya ni ya siku nyingi bado. Unaona, kumbe wakati Danieli anaomba, majibu yake yanakuja, malaika ametumwa alete majibu. Biblia inasema malaika ni roho zitumikazo zinazokuja kuleta majibu. Unaona, wakati majibu ya Danieli yanaletwa, maandiko yanasema yule malaika akazuiwa katika ulimwengu wa roho na mfalme wa Uajemi, kwamba haya majibu hutapeleka. Inawezekana tangu tumeanza 2024 Januari ile, kuna mambo ulinuia, kuna mambo uliyapanga, lakini inawezekana kabisa katika ulimwengu wa roho mfalme wa Uajemi akawa amezuiwa. Mfalme wa Uajemi akawa anapinga ili usifanikiwe yale ambayo unayahitaji. Lakini nataka nikutangazie usiku wa leo, tunataka tujipange 2025 kwa mambo matano ambayo yatatupa mpenyo usio wa kawaida. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yatatupa mpenyo usio wa kawaida.
Yaani pamoja na vizuizi vitakavyotokea, haya mambo matano ukiyashikilia, ukasimama nayo kwayo, utaona mpenyo unatokea. Katika hapa tunasoma Danieli alipokazana kuomba, ndipo malaika mwingine, malaika Mikaeli, akatoka mbinguni akaja akapambana na huyu mkuu wa Uajemi, halafu akamruhusu yule bwana apeleke maombi ya Danieli. Lakini kumbuka, unaposoma kitabu cha Yoshua sura ya 2 sura ya 6, maandiko yanasema mji wa Yeriko ulikuwa umefungwa kwa sababu ya Waisraeli. Katika kitabu cha Yoshua sura ile ya 6, sura ya 6, nitasoma mstari wa kwanza na wa pili. Nataka ni tuwe tunasoma mistari ili ikusaidie, inisaidie. Imeandikwa hivi: basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Unaona, mji wa Yeriko ulikuwa umefungwa kwa sababu ya watu gani? Kwa sababu ya wana wa Israeli. Hakuna aliyekuwa anaingia wala hakuna aliyekuwa anafanya nini? Anatoka. Kumbuka Yeriko ni mji ambao Bwana aliwaambia ni mji ambao umejaa maziwa na nini? Na asali. Kumbuka Yeriko ni ule mji ambao wale wapelelezi walikwenda kuupeleleza ule mji, wakachukua matunda, wakachukua vinavyoliwa katika mji wa Yeriko. Walipokuwa wanarudi njiani, wale watu 12, maandiko yanasema watu 10 wakayeyuka mioyo yao, wakakata tamaa, wakasema tumekwenda jamani, tunakokwenda tunarudi kutoa taarifa kwa Musa, lakini tusiwaambie watu waende Yeriko. Yeriko hakufai. Nimesoma hiyo mistari mpaka imenishangaza. Inasema hivi, wale watu wakasema ule mji ni mzuri na una mabonde, una rutuba nzuri, lakini ule mji watu wake wanakula watu. Jaribu kufikiria, hebu jaribu kufikiria. Watu wa Yeriko walikuwa hawali watu, lakini hawa Waisraeli wanasema ule mji watu wake wanakula watu. Unaposoma kwamba ule mji ulikuwa umefungwa, si tu kufungwa kwenye geti. Vifungo, Biblia unaposikia Biblia inasema efata, inasema funguka. Maana yake kuna vifungo katika ulimwengu wa roho. Hawa watu walikuwa wamefungwa mpaka ufahamu wao. Wanarudi wakiwa na mazao, lakini wanasema ule mji bwana, watu wake wanakula watu. Kwa hiyo unaona pia ni uongo ulikuwa katika mji wa Yeriko. Kulikuwa kuna ufalme unayetengeneza uongo, kulikuwa kuna ufalme unayetengeneza hofu na mashaka ili Waisraeli wasiweze kuingia. Nataka nikwambie 2025 tunayokwenda, ukishika vizuri hayo nakwambia, ile hofu na mashaka ulionayo Bwana atakuondolea na utaingia pale ambapo Bwana amepakusudia. Hawa watu wakati wanarudi wanasema si tu ule mji wale watu wanakula watu, lakini sisi wenyewe tulivyojipima na wale watu tukajiona sisi kama mapanzi. Imagine, fikiri watu wenye akili, jaribu kufikiria watu na akili zao wanajifananisha na mapanzi. Na haya maneno yanatoka wapi? Hawa ni Waisraeli waliouona mkono wa Bwana. Hawa ni Waisraeli, bahari ya Shamu ilipasuka mbele yao. Hawa ni Waisraeli walioona Mungu akiwapa maji kutoka kwenye mwamba, lakini tayari wanasema sisi tulijiona kama mapanzi. Maana yake ni nini? Kuna roho iliyokuwa inaoperate katika mji wa Yeriko ambayo inafunga Waisraeli wasiingie wala wasitoke. Nataka nikwambie Yeriko yako 2025 Bwana anakupa neema na kibali cha kuingia. Nasema Bwana anataka akupe kibali na neema ya kuingia. Inawezekana kuna ofisi imefungwa kwa ajili yako. Kila unapojaribu kutafuta upenyo inashindikana kwa sababu kuna wafalme katika ofisi hiyo wameufunga. Lakini tunataka tumuombe Mungu jioni ya leo. Tunataka tumuombe Mungu usiku wa leo, Bwana afungue ofisi hiyo. Nasema Bwana afungue biashara hiyo. Nasema Bwana afungue huduma ulionayo. Hawa tumesoma hapa, ule mji ulikuwa umefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Ningeweza kuendelea na kuleta mambo mengi, mistari mingi kabla tujaendelea hapo. Ukisoma Mithali 11, Mithali 11, kitabu cha Mithali mlango ule wa 11 na mstari wa 11, Biblia inasema hivi: mji hutukuzwa kwa mbaraka wa wenye haki, bali mji hupinduliwa kwa vinywa vya waovu. Unaweza ukasikia hapo Biblia inavyosema, mji hutukuzwa kwa mbaraka wa vinywa vya wenye haki, lakini mji hupinduliwa kwa vinywa vya nani?
Vya waovu. Hapa inazungumzia habari ya midomo. Kuna vinywa vya waovu vinasababisha mji unapinduliwa, unakuwa upside, haui katika msimamo unaotakiwa. Mji hauendi katika lile kusudi ambalo linatakiwa, kwa sababu kuna vinywa vya waovu vinanena juu ya mji ule, vinatamka kwenye ule mji. Lakini mji hutukuzwa kwa vinywa vya wenye haki. Yaani kama wenye haki wakisimama kwenye huo mji, wakianza kumtukuza Mungu, wakianza kunena mema juu ya Mungu ule mji unakaa salama. Lakini mistari hapa nasema mji hupinduliwa kwa vinywa vya waovu. Yaani watu wasio na Mungu katika maisha yao huwa wanaupindua mji, wanaunenea mabaya, wanauzungumzia mabaya, na ule mji unazidi kuwa mbaya. Lakini vinywa vya wenye haki vikisimama katika zamu zao, wakijua kusudi lao, nataka nikwambie Bwana anaenda kufanya mambo ya ajabu sana katika kila mahali popote pale ninaposikika, mji wowote unaoishi, kinywa chako kina thamani kubwa machoni pa Bwana. Mungu wetu apewe sifa. Nimalizie mstari mmoja alafu nilete zile pointi tano. Twende kitabu cha Ezekiel. Kitabu cha Ezekiel tutamaliza hapo, alafu nilete zile pointi tano usiku huu wa leo. Katika kitabu cha Ezekiel sura ya 11, sura ya 11 nitasoma mpaka mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 13. Biblia inasema hivi: tena Roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki ya nyumba ya Bwana linaloelekea upande wa mashariki. Tazama mahali pa kuingilia palango walikuwako watu 25. Na katikati ya hao nikamuona Yazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya huu mji, wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Basi toa unabii juu yake, e mwanadamu, toa unabii. Roho ya Bwana ikaniangukia, naye akaniambia, nena, Bwana asema hivi, mmesikia maneno hayo, enyi nyumba ya Israeli, maana mimi nayajua yaingiayo katika mioyo yenu. Mmewaongeza watu wenu waliouawa ndani ya mji wenu, nanyi mmejaza njia kuu za waliouawa. Basi Bwana Mungu asema hivi, watu wenu waliouawa ambao mmewalaza katikati yao, hao ndio nyama hiyo, na mji huu ndio sufuria. Lakini nyinyi mtatolewa nje kutoka katikati yake. Ninyi mmeogopa upanga, nami nitaleta upanga juu yenu, asema Bwana Mungu. Nami nitawatoa ninyi nje kutoka katikati yake na kuwatia katika mikono ya wageni, nami nitafanya hukumu kati yenu. Mtaanguka kwa upanga, nitawahukumu katika mpaka wa Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mji huu hautakuwa sufuria lenu, wala ninyi hamtakuwa nyama ndani yake. Nitawahukumu katika mpaka wa Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Bwana, kwa maana hamwenendi katika amri zangu, wala hamkuzishika hukumu zangu, bali mmetenda mambo kama hukumu na kama mataifa wanaonizunguka. Ikawa nilipokuwa natoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa. Ndipo nikaanguka kifudifudi, nikalia kwa sauti kuu, nikasema, Ee Bwana Mungu, je, utawakomesha kabisa mabaki ya Israeli? Unaona, ukipata muda unaweza ukasoma habari hii ambayo Ezekieli anachukuliwa na Bwana katika ulimwengu wa roho. Alikuwa kwenye mji mmojawapo. Alipokuwa amechukuliwa na Bwana katika ulimwengu wa roho, kumbuka nimezungumzia juu ya mambo yanayofanyika katika ulimwengu wa roho. Anasema akachukuliwa kwenye lango la mashariki la nyumba. Anasema nikaingizwa. Alafu nilipoingizwa anasema nikakuta watu 20 na ngapi? 25. Akaona watu 25 katika ulimwengu wa roho. Alafu akaambiwa hawa watu 25 unaowaona hawa ndio wanaotamka maovu na kuleta uharibifu katika mji huu. Hawa watu wanasema ninyi ni nyama na wao wana masufuria ya kuwachemsha ninyi. Yaani unaona ni mambo ya ulozi, ni mambo ambayo ni mabaya kabisa. Anasema kati ya hawa watu kuna viongozi wao wawili. Ametajwa hapa Azuri, ametajwa hapa na Pelieti. Ndio wanaofanya mipango, yani iende sawa sawa. Yaani katika ulimwengu wa roho kunakuwa pia na vikosi kwa vikosi.
Watu 25 wako kwenye mji wanahusika na maovu, wanahusika na mabaya. Yaani mabaya ni pamoja na magonjwa, mabaya ni pamoja na mikosi, mabaya ni pamoja na vifo, mabaya ni pamoja na kutokufanikiwa. Anasema ninyi ni nyama na wao wametengeneza masufuria. Kwa hiyo hawa jamaa wanawatesa watu wa Mungu. Na Mungu akamchukua Ezekieli kumuonyesha kwamba haya ndiyo yanayoendelea kwenye huu mji. Natamani Mungu akufunulie ujue yanayoendelea katika mji wa Tanga. Natamani Mungu akufunulie ujue yanayoendelea katika mji unaoishi, ili uchukue hatua katika ulimwengu wa roho, ili Bwana aweze kuleta upenyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Maandiko anasema akaambiwa toa unabii. Alipokuwa anasema nilipoanza kutoa unabii ndipo Bwana akaingilia kati, yule Pelatia akafa. Anasema alipokufa Pelatia, anasema nikasikia hofu, nikaanguka kifudifudi na kutaka rehema kwa Bwana. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu havipendi wewe ufanikiwe. Katika ulimwengu wa roho kuna watu wao pia wananena maneno mabaya kwa ajili yako. Wewe huwezi kujua. Unaenda kazini vizuri, lakini kuna watu wanatamka mabaya juu yako. Na hawa wanatumiwa katika ulimwengu wa roho kufanya ili wewe usifanikiwe. Huyo anaambiwa toa unabii ili hawa watu katika ulimwengu wa roho washughulikiwe. Fikiri watu 25 wana viongozi wao wanafanya mambo yasiyofaa. Maandiko yanasema nilipotoa unabii mmoja wao akafa. Nadhani hiyo ndio ilikuwa mwisho sasa ya huo utaratibu. Kwa hiyo nataka nikueleze mambo matano ya muhimu tunapovuka mwaka 2024 kwenda 25, yatakusaidia kupata mpenyo usio wa kawaida. Kwa sababu inawezekana kuna roho zinazonena, kuna watu wananena mabaya juu yako. Natamani 2025 hayo mambo yatangue katika ulimwengu wa roho. Nasema hayo mambo yatangue katika ulimwengu wa roho ili upate mpenyo. Wakati mwingine mimi naangalia nasema haukutakiwa uwe hivyo ulivyo, sikutakiwa niwe hivi nilivyo. Kuna mahali Mungu alitaka uwe. Nasema kuna mahali Mungu alitaka uwe. Lakini kwa sababu wakati mwingine hatutambui kwenye ulimwengu wa roho kuna vita, ndio tunakuta hatutokezi, hatupati mpenyo wa kwenda mbele. Jambo la kwanza, tubu makosa na uzembe ulioufanya mwaka 2024. Tubu makosa na uzembe wowote ulioufanya mwaka 2024. Unaweza ukagundua kwamba hapa kuna uzembe fulani niliufanya, hapa kuna makosa fulani niliyafanya. Jioni ya leo weka mpango mbele za Bwana, mwambie Mungu nisamehe, naomba Mungu nisamehe, kwa sababu Biblia inasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakija, wakitubu, wakinyenyekea, wakiacha njia zao mbaya, Biblia inasema mimi Mungu mbinguni nitasikia na nitaiponya nchi yao. Kwa hiyo unaweza kuona hilo ni jambo la kwanza la muhimu sana unapokwenda mbele za Mungu mwaka 2025. Kama kuna mambo unaona ulifanya uzembe, kama kuna mambo unaona kwa kweli hayakuwa mazuri katika ulimwengu wa roho, hebu mwambie Mungu nisamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikupe jambo lingine la kawaida. Wakati mwingine tunakuwa na simu, unafanya maombi, unaomba na unasikia simu inaita, simu inaita, na umeweka oni. Wakati mwingine unaenda kusikiliza simu, alafu kimaliza unakuja kuendelea na maombi. Si unaona haikai vizuri eh? Sasa uzembe kama huo unaweza ukasema 2025 sitakubaliana nao. Kwa sababu wewe uko mbele za Mungu aliye hai. Unaongea na mfalme wa nini? Wa wafalme, Mungu wa mbingu na nchi. Wakati unaongea na Mungu huwezi ukasikiliza simu ikiita. Unaona huu ni uzembe nilikuwa naufanya. Sasa safari hii 2025 nitakapokuwa naingia kwenye maombi ninazima simu yangu kabisa. Nikimaliza maombi nitafungua simu. Halo, Mungu wetu apewe sifa. Unaweza ukaona 2025, 2024 kila ibada umechelewa, kila ibada umechelewa, hakuna ibada uliwahi. Hako ni kauzembe nako. Unaweza kusema hapana, Mungu nisamee, sitaki uzembe huu. Nataka Mungu niende kwa namna fulani. Sasa sina muda wa kueleza mambo mengi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Fanya toba, na mimi nitafanya toba mbele za Mungu kwa yale ambayo naona Mungu, haya nilifanya uzembe, lakini 2025 ni mwaka wa kwenda mahali fulani, nataka Mungu nipenye katika hayo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jambo la pili, ongeza kiwango cha maombi.
Jambo la pili, ongeza kiwango cha maombi. Unapotaka kupata mpenyo katika mwaka 2025, ongeza kiwango chako cha maombi. Inawezekana unaomba nusu saa au dakika 20, ongeza kiwango. Pandisha. Kiwango cha chini sana Biblia inasema ni lisali moja. Yesu anawaambia wanafunzi wake, hamkuweza kuomba nami hata saa moja? Kwa hiyo ukitaka upate mpenyo, hao akina Zelati, hao walio katika ulimwengu wa roho wanaozuia kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, wanaozuia ule mpenyo ambao usiende mbele, ongeza kiwango cha maombi 2025. Pandisha kiwango cha maombi. Pandisha tu. Utakufa. 2024 kuanzia Januari mpaka Disemba, inawezekana ulifunga wakati ule wa mfungo wa siku 40. Baada ya hapo ulisahauliana kabisa. Ulisahauliana. Weka maamuzi kwamba hapana, nitakuwa naweka siku zangu hizi za maombi, hizi ni za kwetu tulizokubaliana kwa kanisa siku 40. Lakini nikimaliza hizi mimi nitakuwa na siku zangu mwenyewe. Weka mpango wako, ongeza kiwango cha nini? Cha maombi. Ongeza kiwango cha maombi. Ndio maana Biblia inasema mahali pengi ombeni bila kufanya nini? Bila kukoma. Biblia inasema watakaoomba kwa bidii watafanya nini? Wataniona. Kwa hiyo ongeza kiwango cha maombi. Jambo la ngapi hilo jamani? La pili, ongeza kiwango chako cha kuomba. Ongeza kiwango chako cha kuomba. Pamoja na maombi ya kanisani, lakini uwe na maombi yako binafsi. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anafanya nini? Anapatikana. Huyu Mungu tunayemwabudu anapatikana. Ongeza maombi. Na mimi nasikia moyoni mwangu kabisa roho ya maombi inawashukia katika jina la Yesu Kristo. Nasikia kabisa. Na hiyo roho itakusaidia kuenda mbele. Hata mimi nitaendeleza, nitaongeza kiwango changu cha maombi. Kwa sababu ndio kupata mpenyo sasa wa kufika kule ambako tunataka. Anasema nikaribieni mimi na mimi nitafanya nini? Nitawakaribia. Kwa hiyo ukiongeza kiwango chako cha maombi utakuwa unafika kwenye yale matukio ambayo Bwana amekusudia. Jambo la tatu, uwe na maono au mkakati wa kuutekeleza. Yaani uwe na maono au mkakati wa kuutekeleza. Usiingie 2025 huna maono, huna mkakati ambao unafikiria utautekeleza. Yaani isiibuke tu iwe kama ni jana. Leo tunamaliza, leo tukimaliza 24, tunapoingia 25, tukiondoka hapa, nawezekana wengine mlishapanga hiyo mikakati, hayo maono, lakini tukiondoka hapa basi usiku kama ulikuwa hujapanga, panga maono yako, panga mkakati wako. Nini nina maana gani? Nina maana hivi, mkakati ni mipango au ni barabara, maono, na maono ni mipango au ni barabara itakao kufikisha mahali fulani, au ni ramani inayokuonyesha, au ni dira. Yaani weka mambo kwamba huu mwaka wa 2025 nakusudia kufanya 1, 2, 3 katika maisha yangu. Inawezekana, ngoja nikupe mfano. Inawezekana unakaweza mwaka 2025 katika mambo yangu yote nitakayoweka, naomba Mungu anisaidie nishuhudie watu wawili waokoke na niwalete kanisani. Kama hutaweka mpango huo, maana yake hutafanya. Lakini ukiweka huo mpango utakuwa unakusukuma. Maono au mipango inakuhimiza wewe kufikia kwenye lile kusudi. Tunaelewana jamani? Au mwaka huu mfano wa 2025 sina kiwanja, nitanunua kiwanja. Unaweka mpango, unaweka mkakati. Unaona? Usipoweka itakuwa kama hivi vya 2020 ngapi? 24, utashangaa tu vyu 24 imefanya 25 nayo inafanya nini? Imeisha. Unaweka mkakati fulani kwamba huu 2025 huu hapana, nataka nifanye kitu fulani. Unaweka mpango. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 29:18, pasipo maono watu huacha kujizuia. Yaani maono yanakusaidia kujizuia. Unasema hapana, 2025 kila mwezi nitakuwa ninaweka shilingi 10,000 kulingana na kipato chako. Nitakuwa naweka shilingi 1,000 kulingana na kipato chako. Nitakuwa naweka shilingi 20,000 kulingana na kipato chako. Nitakuwa naweka shilingi 100,000 kulingana na kipato chako. Sijui tunaelewana eh?
Tunaelewana jamani? Yaani unakuwa na jambo umeliweka, usione aibu kule chumbani kwako, unaweza ukaandika na ukaweka kwenye ukuta ili iwe inakukumbusha. Ukiingia unakumbuka kuna mpango fulani nimeuweka. Hata unaposafiri siku nyingine unaenda labda unaenda Moshi au unaenda Mbeya au unaenda Dar es Salaam, ukiwa na mpango wako wa kuweka shilingi 3,000, ukiingia kwenye basi, iwe ni Ratco, iwe ni Nacharo, iwe Tayasari, ukiondoka asubuhi nyumbani, ile chai uliyokunywa, hunywi chai za njiani, hununui mayai njiani. Watu wakinunua mayai wewe unakaushia, kwa sababu una mpango wako. Sijui unanielewa ninachokuambia? Una mpango wako kwamba ile 2,000 yangu nataka kuweka sinunui, kwa sababu nimeona mara nyingi wakati wa kununua mayai na vitumbua, yani kunakuwa kama ushawishi fulani hivi. Unaona wewe kama utanunua watakuona kama una hela. Acha wakuone una hela, kwani wakikuona una hela inakusaidia nini? Mtu mwenye mpango, Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Ukiwa na maono unafanya nini? Unajizuia kwamba hapa hii nitakula, lakini hii nitaiweka. Hii nitaiweka kwa sababu ninataka nifanye kitu fulani. Nakumbuka sisi wakati tunakuwa, wakati wa vijana, watoto wadogo, tulikuwa tunaweka vibubu, sijui kama mnavifahamu. Tulikuwa tunaweka vibubu, unakuwa na kopo lako fulani nyumbani, alafu unafunga kabisa ile kopo, ufungui, unatupa kama ni ufunguo unautupa kabisa huko kwenye mikonge huko porini. Alafu unatoboa hapa kidogo, unaweka senti 5, senti 20, hela 10, sijui kama mnazifahamu. Unaziweka zile senti senti, unaziweka. Unaanza nazo Januari mpaka Christmas, kwenye sikukuu ya Christmas. Siku kifungua kile kikopo kimejaa mpaka juu. Alafu mnapoenda sasa kwenye sikukuu na watambia wenzako una chenchi zimejaa mfuko mzima. Unakula helto zile, unakula nini vile, yani unanunua, yani unaonekana wewe tajiri mkubwa kweli. Mpaka wa baba wengine wakubwa wakubwa wanakukopa hela. Lakini ulikuwa umejinyima kwa kipindi cha nini? Cha mwaka. Maono ni kuwa na mpango. Usipoweka mpango 2025 utafanya uzembe ambao umeufanya au umekutokea mwaka uliopita. Kuwa na mpango ni kitu chema sana. Katika Mwanzo sura ile ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 8, kuna mtu mmoja anaitwa Nimrod. Alikuwa na maono yake ya kutaka kufika mbinguni, akashawishi watu wajenge mnara, akasimamia ule mpango. Mwanzo 11 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Akaanza kujenga. Na huyu jamaa alikuwa na mpango, hakuwa na mabadiliko. Ukiwa na mpango hubadilishi badilishi, usiairishe. Simamia ule mpango wako. Huyu bwana akasimamia ule mpango wake. Maandiko yanasema ule mnara ukawa unaenda. Si unasikia ule mnara wa Babeli, eh? Ukawa unaenda. Inanishangaza mimi mpaka mbingu zikashtuka. Mungu akasema, hawa jamaa watafika hao. Akasema ngoja tushuke tuwaone hawa jamaa hiki wanachokifanya. Mungu akaona ule mnara waliokuwa wanaujenga. Akasema kama mawazo yao ndiyo haya, hawa jamaa hawatazuiliwa kutofanya kitu chochote. Na tuwachafulie usemi hii shughuli ife. Wakachafuliwa usemi, shughuli ikafanya nini? Ikafa. Lakini unaona mtu mwenye maono alisimamia maono yake. Naomba katika jina la Yesu Kristo uwe na maono 2025. Weka mpango wako 2025. Tayarisha mpango. Na mimi nakwambia kweli, ukifuata hizi kanuni ninazokuambia 100% utafanikiwa. Mimi sitaki kukuhubiria pokea, pokea. Hiyo pokea haitakusaidia. Pokea haitakusaidia. Weka mpango. Weka mpango. Utaona tu tayari taratibu, hatua kwa hatua, mambo yanafanya nini? Yanaenda. Wakati fulani tulipokuja hapa Tanga tulikuwa tunakaa kwenye nyumba ya kupanga. Na kanisa mlitusaidia vizuri sana. Nakumbuka kabisa kila mara baada ya miezi 6 tunalipa pesa, japo saa nyingine ilikuwa kwa hali ngumu sana, lakini tulikuwa tunalipa. Miaka zaidi ya 3 mambo yalikuwa namna hiyo. Baadaye tukakaa na mpendwa mke wangu, tukaambiana sasa hii itakakaaje mpaka lini? Tutafute kiwanja. Tukatafuta kiwanja, ulikuwa ni mpango. Tukatafuta kiwanja, tukamuona ndugu Mazunde, tukapata kiwanja. Tulipopata kiwanja tukapata hela kidogo, tukanunua. Tuliponunua tukaanza kujenga. Hatukuwa na aibu, tukawaeleza kanisani. Idara ya wanawake kila kwenye sikukuu ya wanawake walikuwa wanahakikisha kwamba Wanahakikisha ile kumbariki mchungaji, basi walikuwa wanabariki, wanatupa simenti. Wanatupa simenti, na sisi simenti ile tukiichukua moja kwa moja tunaipeleka kwenye eneo la ujenzi. Na sisi tukipata hela yoyote ile tunaweka kule. Tulikuwa tumejibana kweli, tukakataa. Baadaye Mungu akatusaidia tukapata neema ya kujenga nyumba. Hata kama ilichukua miaka 7, lakini tumesahau. Bwana Yesu apewe sifa. Tumefanya nini jamani? Tumesahau, lakini tuliweka nini? Mpango. Mgeukie jirani yako mwambie weka mpango rafiki yangu. Mwaka huu unaokwenda weka mpango. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiweka mpango unaufuatilia. Ukishaweka mpango lazima uwe unaufuatilia. Usipoweka mpango bila kuufuatilia utafeli. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 12 mpaka 15 unaelezea habari za Isaka. Biblia inasema Isaka mwaka ule akalima, akapanda mbegu, akapata kipimo cha 100. Unaona? Wakati anaendelea Isaka aliweka mpango wa kilimo na akafanikiwa sana. Alipofanikiwa Isaka akakumbuka ana mifugo na akakumbuka kuna visima ambavyo baba yake Abrahamu alikuwa amevichimba zamani, visima zaidi ya vitatu. Akaenda kwenye kisima cha kwanza, maandiko yanasema alipokichimbua kile kisima, maana Wafilisti walikuwa wamevifukia vile visima. Alipochimbua kile kisima kinaitwa Aseki. Alipokichimbua Wafilisti wakaja wakagombana na nani? Na Isaka. Isaka akaacha, akaenda kwenye kisima cha pili kinaitwa Sitika, akakichimbua kile kisima, Wafilisti wakaja wakagombana nacho. Akaacha, akaenda kwenye kisima cha tatu Rehobothi, akakichimbua. Maandiko yanasema kile kisima hawakugombana nacho, wale watu hawakugombana naye. Akapata maji ya chemchemu, maji yanayobubujika, akawa na wanyama wake. Mtu huyu akawa tajiri na kuongezeka sana. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na mpango, alikuwa na maono, na maono yanahitaji kufuatiliwa. Mpango unahitaji kufuatiliwa. Utakutana na changamoto katika ule mpango uliopanga, usikate tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Usikate tamaa. Jambo la ngapi jamani? Jambo la ngapi? La tatu. Tunakwenda jambo la nne. Tunakwenda jambo la nne. Jambo la nne, usimwekee Mungu mipaka. Mara nyingi sana huwa tunamwekea Mungu mipaka. Unajua huyu Mungu ambaye tunazungumza habari zake sio vile unavyomfikiri yeye alivyo. Yeye ni zaidi ya vile ambavyo unafikiri. Mungu wetu ni mkubwa sana. Hata mimi kwangu hii ni changamoto. Wakati mwingine nafikiri kumwekea Mungu mipaka na Mungu ananishangaa. Na mimi nataka nikwambie jioni ya leo, jambo la nne, usimwekee Mungu mipaka. Kwamba Mungu hili anaweza, halafu hili afanyi nini? Hawezi. Mungu anaweza kila kitu. Ningesikia amina kwa watu wa Mungu jamani. Mungu hahitaji kuwekewa mipaka. Huyu Mungu tunayemwabudu, wewe usimwekee mipaka. Ukishamwekea mipaka tayari mnaanza kushindana na Mungu. Mungu anataka watu ambao hawamwekei mipaka, kwamba Mungu anaweza. Yeye Mungu ni mkubwa katika kila jambo. Ngoja nikwambie, katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7, Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Kuna kisa ambacho huwa kinasomwa mara kwa mara. Nataka nikuonyeshe jinsi kilivyoandikwa. Elisha akasema, lisikie neno la Bwana. Bwana anasema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemeza mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaona kwa macho yako, lakini hutakula. Unaona, huyu akida kilichomtatiza hapa akida ni nini? Ni mipaka. Waisraeli walikuwa na njaa ya miaka 7. Miaka 7 ni njaa, hawatoki wala hawaingii. Washami wamewazunguka kila upande. Maandiko yanasema ile njaa ilikuwa kali Kiasi ambacho watu waliuziwa mavi ya nini? Ya nini? Ya njiwa. Si hivyo, wanawake wawili wakala mtoto mmoja, mtoto mmoja wa mwanamke mmoja kwa sababu ya njaa, kwamba we mama leo tule mtoto wako, alafu kesho tutakula mtoto wangu. Ukipata muda soma hiyo sura ya 6 utaona hayo mambo. Wale wanawake wakala mtoto, kesho yake njaa ikarudi pale pale. Yule mwanamke mwingine akamwambia, sasa tumchinje wa kwako tule. Akasema aka wa kwangu hawezi kuliwa. Akasema inakuwaje na tumekula wa kwako? Pakawa na shida. Wakaenda kwa mfalme. Maandiko yanasema walipofika kwa mfalme, mfalme akasema sasa nifanyeje jamani? Mimi nawasaidiaje? Haya mambo aliyetusababishia ni nani? Ni Elisha. Maana Elisha tulipowakamata Washamu, angewaua Washami tungekuwa tuna uhuru kabisa. Kwa hiyo akamtuma akida na wazee, nendeni mkanikamatie nani? Mkanikamatie Elisha. Sasa wakati wanakuja kwa Elisha nabii wa Bwana, Elisha alipowaona akasema, kesho majira kama haya kibaba cha unga kitauzwa kwa nusu shekeli katika mji wa Samaria. Yule akida akatazama, miaka 7 hawana chakula, kukavu. Akaangalia akamwambia, wewe bwana una akili za namna gani? Hata kama Mungu je angefungua madirisha ya mbinguni labda, yani mbingu zifunguke ndio zitelemshe hicho chakula, hilo jambo haliwezekani. Akaambiwa, wewe utaona kwa macho yako, lakini utafanya nini? Utakula. Point yangu ni hii, usimwekee Mungu mipaka. Haleluya. Mungu anataka kufanya mambo makubwa sana kwa maisha yako. Mara nyingi sana Mungu ametaka kufanya mambo makubwa, lakini wewe unamwekea mipaka. Unaona, hili hapana, au hili halinihusu mimi. Na ndio maana Mungu anaacha. Maandiko yanasema huyu jamaa kesho yake wale wenye ukoma wakaenda, kukawa na chakula kingi sana. Sasa akasimamia ili awe anagawa mgao wa chakula. Fikiri watu wana njaa ya miaka 7, alafu wewe unaenda kusimamia uwagawie chakula. Hawakukubali. Maandiko yanasema wakamkanyaga huyu bwana akafanya nini? Akafa. Point yangu ni hii, usimwekee Mungu mipaka. Tunapokwenda mwaka 2025, tunapovuka, usimwekee Mungu mipaka. Kama wainua wanyonge kutoka kwenye mavumbi, sasa hao wanyonge jiweke wewe ni mmoja wapo. Nasema jiweke wewe ni mmoja wapo. Usiwe unafikiri ni wengine ndio wanainuliwa, wewe unabaki. Wewe ni mmoja wapo, unahusika. Jiweke pale. Kwa sababu usiwekee Mungu mipaka kwamba Mungu kuna wakina fulani anaowajua. Mungu hana cha kina fulani. Mungu anakutaka wewe mwaka 2025. Nasema Mungu anakutaka wewe mwaka 2025. Usiweke mipaka. Musa pia alimwekea Mungu mipaka. Muda sio rafiki. Muda sio rafiki, nataka niende haraka. Lakini ukisoma kitabu cha Kutoka cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 19 mpaka 23, kuna wakati ule wana wa Israeli walikuwa wamelilia sana chakula, nyama. Na Mungu akamwambia Musa, waite wazee 70, nitatia roho yangu ndani yao, halafu hawa watu watakula nyama sio siku moja, watakula nyama sio siku 5, watakula nyama sio siku 10, watakula nyama sio siku 20. Yaani watakula mpaka pua zao zitakuwa zinanuka nyama. Musa akamwambia, mzee, hivi hao watu nilionao unajua idadi yao hao? Hawa jamaa wako 100 na ngapi elfu? Ni watu wengi sana. Je, samaki wote wa baharini watatoka ili watu hao waje wale? Mungu akamwambia Musa, unafikiri mkono wangu ni mfupi? Sasa utaona ya kwamba Mungu anaweza kufanya mambo ya namna hiyo. Baada ya siku chache Mungu akaleta upepo, kware wakaletwa matuoni. Watu wakala kware mpaka pua zikanuka harufu ya wanyama. Wewe usimwekee Mungu mipaka. Haleluya. Usiseme Mungu anainua watu wengine, Mungu anataka kukuinua wewe sasa. Nasema wewe ndio zamu yako, anataka kuinua. Usimwekee Mungu mipaka. Weka tu mikakati yako. Weka mikakati yako. Kama unafanya umeajiriwa kuuza duka, anza kufikiri kuweka duka lako sasa. Ningesikia amina kwa watu wa Mungu jamani. Anza kufikiria, kwa sababu wewe ndio unahusika. Shida inatokea ni wewe unamwekea Mungu mipaka. Anza kufikiria sasa, Mungu na mimi sasa sitaki kuajiliwa. Usitoke haraka, usikimbie haraka, anza hatua kwa hatua, taratibu. Hapo kap na wewe unaweka duka lako pembeni, Kasera kule unaweka duka lako kama unauzia huku mjini, ili msije mkasumbuana mapema. Au wapi unaangalia kama ni Kisosora basi unakuja barabara ya pili huko, msije mkasumbuana, taratibu.
Taratibu baadaye unaagara tu kabisa, bwana sawa, mimi sasa na mimi na duka langu. Wewe umeniibia, wewe hujamuibia, umeweka mkakati. Bwana Yesu apewe sifa. Usimwekee Mungu mipaka. Jamani, tunaelewana? Aha. Pia ukisoma Luka sura ile ya kwanza mstari wa 5 na kuendelea, kuna kisa cha Elizabeti na Zekaria. Zekaria alikuwa kuhani kabisa, mtu wa madhabahuni. Biblia anasema waliomba wapate mtoto lakini hawakupata mtoto mpaka wakawa wazee. Baadaye malaika wa Bwana akamtokea Elizabeth, akamtokea Zekaria, akamwambia dua yako na sala yako imesikika. Mkeo Elizabeth atachukua mimba, atazaa mtoto. Yule mzee akakataa, akasema hapana. Kwanza mke wangu ni mkongwe, amezeeka, hawezi kuzaa. Akawa ameweka mipaka. Sasa huyu malaika kidogo alikuwa na fujo. Unajua kuna malaika wana fujo eh? Akamwambia sasa wewe kwa sababu kuamini yale niliyosema, hakutumwa afanye hivi. Akamwambia nakutia ububu kwanza, utakuwa bubu mpaka haya mambo yatakapofanya nini? Yatakapotokea. Fikiri mpaka amepata ujauzito miezi 9, Zekaria ni bubu. Unaona? Kwa sababu aliweka mipaka kwa Mungu. Mungu usimwekee mipaka. Halo? Hebu unaomba Roho wa Bwana atembee kwenye ufahamu wako, ondoa mipaka uliyokuwa umeiweka. Nasema ondoa mipaka uliyokuwa umeiweka. Kuna watu wanafikiria mimi hapa ni hapa hapa. Ondoa hiyo mipaka, ondoa hiyo mipaka katika ulimwengu wa roho. Ondoa hiyo mipaka, Mungu anataka kukupandisha viwango vingine. Mipaka, Mungu hataki mipaka. Jambo la mwisho, jambo la tano, uwe tayari kuthubutu. Mambo matano 2025. Jambo la tano, uwe tayari kuthubutu. Kuthubutu ni kujitoa bila kujali hatari zinazotokea mbele. Yaani unapothubutu maana yake ni kujitoa bila kujali hatari zinazotokea mbele. Kuthubutu ni kuchukua hatua, sio kusimama, ni kuchukua hatua na kuingia katika utekelezaji. Kuthubutu kuna kufanya uishi kwa ujasiri na kujituma. Jambo la tano litakalokusaidia wewe tunapovuka mwaka 2025 ni uwe na utayari wa kuthubutu. Mtu mwenye kuthubutu ni mvumilivu. Mtu mwenye kuthubutu ni mbunifu. Hili ni jambo la mwisho. Uwe na uthubutu, uwe tayari kuthubutu. Mara nyingi umekwama kwa sababu miaka yote huwa uthubutu. Unataka, unasema nitafanya, alafu ufanye. Unasema nitafanya, alafu ufanye. Kila mwaka unasema mwaka huu nilikuwa nimepanga nifanye jambo fulani, halafu hujafanya. Unajua unachoogopa nini? Ni kuthubutu. Kuthubutu kumewafungulia watu wengi sana katika maisha yao. Kuthubutu, usiogope athari zitakazotokea mbele yako. Wewe thubutu tu. Unaweza ukathubutu ukasikia kama changamoto fulani, lakini thubutu. Watu wote waliofanikiwa katika maisha yao walithubutu. Mungu wetu apewe sifa. Nilisoma historia ya marehemu Mengi, yule Mengi, Leonard Mengi. Alithubutu miaka ya nyuma kabisa, ndio alianzisha TV ya mtu binafsi, ITV, mtu binafsi. Miaka mingi alithubutu, na mpaka kesho amelala, ITV inafanya nini? Inafanya kazi. Mtu mmoja alithubutu. Siku hizi afadhali sasa watu wengi wamejiungaunga, na hata na sisi sasa tumejiunga, tuna Habari Maalum TV. Lakini mtu mmoja alithubutu. Ilikuwa ngumu wakati huo mpenyo, akaanzisha ITV, akathubutu mwanamume huyu, akawa na redio, akathubutu, akawa na magazeti. Alithubutu, ilikuwa ni ngumu sana, lakini alithubutu. Ukithubutu tu boom, mambo yanatokea. Sasa huyu ni mtu alithubutu, na mimi nakupa hilo jambo katika maisha yako. Uwe na moyo wa uthubutu, uwe na utayari wa kuthubutu, usisitesite. Thubutu. Unapothubutu ndipo Mungu anapoingilia kati jambo ambalo wewe hukulitazamia. Niko na mistari mingi, lakini nilikuwa nimepanga nimalizie hapo na nataka nimalizie hapo. Kumbuka wale wenye ukoma wanne.
Wale wenye ukoma wanne kilichowasaidia kutenda muujiza ni kufanya nini? Ni kuthubutu. Mwambie mwenzako thubutu. Eh? Mwambie wewe unakuamaga kwa sababu uthubutu. Thubutu. Ha? Thubutu tu. Haleluya. Wale wenye ukoma wakafanya debate, wakawa na mjadala. Tukikaa hapa tunafanya nini? Tunakufa. Tukiingia mjini na mjini kuna njaa, tunakufa vile vile. Si tunafahamu hiyo mistari? Si ndio? Sasa tufanyeje? Tufie hapa? Wakashauriana akasema kufia hapa haiwezekani. Twende kwa Washami kuna chakula. Usifikiri waliondoka tu haraka haraka. Wakaambia na wale kwa Washami wale hawatuweki hai. Wale ndio maadui zetu. Tukijitokeza tumeuawa. Wakasema hamna shida. Ni afadhali tufe, lakini angalau hata tusikie harufu harufu ya vyakula vilivyoko kwenye mahema yao. Wakathubutu. Kumbe Mungu alikuwa anasubiri tu. Anasubiri tu hao Washami wafanye nini? Wenye ukoma wafanye nini? Wathubutu tu. Hawa jamaa dhaifu tu, Mungu anawasubiria. Inawezekana unajiona wewe ni dhaifu, unajiona ufai, na kutangazia usiku wa leo 2025, fanya uthubutu. Thubutu tu. Wala usiogope. Thubutu, utaona mambo ya Mungu anavyofanya miujiza. Walipothubutu wale jamaa kuondoka, wanatembea polepole namna hii, Biblia inasema kukatokea kishindo kikubwa kwenye kambi ya Wakoma, ya Washami. Washami wakakimbia, wakaacha kila kitu, wakaacha nguo, wakaacha vyakula. Hawa jamaa walipofika wakasomba marobota ya kwanza wakaficha, wakasoma marobota ya pili wakaficha, wakasoma marobota ya tatu wakaficha, wakala wakashiba, alafu wakatinga masuti. Wakaona sasa hakuja kucha, ngoja twende kwa mfalme tukawaambia jamani, leo chakula ni bwerele kule. Wanaenda kwa mfalme, mfalme anasema nyinyi msije kwamba tudanganya. Sasa tunawadanganya nini? Chekini buti tulizovaa hizi. Wewe nyinyi msidanganye, sema mnatudanganya, chekini midomo ilivyonona. Na mwingine labda alikuwa na kipande chake cha kuku anamalizia pale pale kwa mfalme. Maandiko anasema ndipo nyumba ya mfalme na watu wote wakaenda, wakakuta manguo njiani, wakakuta vyakula, lakini kuna wanaume waliothubutu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuthubutu, usiangalie hali ulionayo. Mtu anayethubutu aangalie hali alionayo. Unathubutu, alafu ukithubutu Mungu ndo anatokea. Kwa lugha nyingine, kuthubutu ni kuchukua nini? Hatua. Take a step. Unachukua hatua. Usipochukua hatua utabaki pale pale. Utaanza kusema mimi jamani nyinyi, mimi mnajua tu mtakuwa na mwezi humo, mtakuwa na nyota humo, mtakuwa na vitu vingi sana. Achana na mambo, mimi mnajua tu. Thubutu 2025. Na mimi haya niliyowafundisha nimemuomba Mungu, ndio mpango naenda nao 2025. Si tu nafundisha hapa, ni moja ya mikakati ambayo nimeiweka katika moyo wangu kwamba Mungu nitathubutu. Lile ambalo linaonekana gumu kwako hakuna gumu. Hilo ndio nitakalolianza kwa familia yangu na mke wangu, kwa kanisa hapa tunapoendelea, na kwa taifa. Nimesema Mungu nitathubutu, na kwa sababu wewe Mungu upo, ninaamini Mungu atafanya mambo yasiyo ya kawaida. Fanya uthubutu. Wale wanawake walipokuwa wanataka kwenda kumpaka Yesu mafuta katika Marko sura ya 16, ukisoma ule mjadala wale wakina mama utaona walichofaulu kwao ni kuthubutu. Maana wanasema tunakwenda kule na kule kuna jiwe, ni nani atakayetuondolea lile jiwe? Nadhani labda mwanamke mmoja hapa tukaamshe wanaume, mwingine akasema hapana bwana, hao wanaume wenyewe wamelala, mpaka umwamshe mpaka amke saa ngapi? Si twendeni tu wenyewe. Wakaamua kwenda. Angalia, wanakwenda hawajui hata, yani wanakwenda hao wanawake hawana uwezo, nani atatuvingirishia jiwe? Yani katikati yao hao wamama hawana uwezo wa kulivingisha lile jiwe, lakini wana uwezo wa kuthubutu. Unajua, kwa kawaida Mungu amemuumba mwanadamu, ameweka nguvu fulani ndani yake. Ndio maana unasema, ndio maana unafanya nini? Unatembea, kuna nguvu fulani. Unaona, ndio maana unapiga makofi namna hii, kuna nguvu fulani ambayo Mungu amefanya nini? Amekuwekea. Na kuna nguvu pia ya uthubutu. Sasa hiyo nguvu ya uthubutu haitafanya kazi mpaka uchukue nini? Hatua. Chukua hatua. Ukichukua tu hatua, utashangaa Mungu anafanya mambo ya ajabu sana. Naomba Mungu akusaidie kwa mambo hayo matano 2025. Jambo la kwanza ni kumwambia Mungu nisamee kwa yale mambo nilifanya uzembe. Mungu nisamee. Nisamee, mimi ni mwanadamu.
Nipo kwa neema yako. Naishi leo ni kwa sababu ya neema yako. Bwana nisamee, nataka nianze upya. Jambo la pili nilisema ongeza kiwango cha nini? Cha maombi. Haya tunayoomba hapa kanisani, lakini ongeza wewe mwenyewe binafsi kiwango cha nini? Cha maombi. Jambo la tatu, uwe na maono, uwe na mipango, uwe na mikakati. Weka mambo fulani ya kwamba haya nataka nifanye, hata yasipotimia, lakini sema haya ni mambo nataka nifanye. Jambo la nne, usimwekee Mungu nini? Mipaka. Huyu Mungu tunayemtumikia usimwekee mipaka, anaweza kufanya mambo ya ajabu sana. Na tunaimbaga jimbo, unatenda mambo ya ajabu, si ndio eh? Sasa hiyo tunayoimba ndio usimwekee Mungu mipaka. Jambo la mwisho ni uthubutu.